Tick tock, tick tock, happy talk time. Talk, talk, let's talk, happy talk. Let's talk to friends in English. Happy talk, let's
KWARARA Media Education Center ni kituo cha habari katika elimu kilichopo Kwarara.
How are you today?
We are fine, Teacher Salama. How about you, teacher?
I'm okay, especially when I'm with you in Happy Talk.
Yeah!
My name is Bikomba. We will be together in Happy Talk today.
Yes, I enjoyed the Happy Talk program.
Stop joking. What is your name?
I am what?
Are you okay? Do you understand?
Yes, I do. My name is what? What Ramadan?
Happy Talk.
Happy Talk Part 2. Pamoja tumeweza.
Mpenzi mtazamaji, ulishawahi kuona vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili? Kama bado au tayari, basi ndani ya jengo hili ndimo mnamo ofisi zinazotayarishwa vipindi vya Happy Talk. Kuwa nami ili kuweza kujua mambo mengi katika ofisi hii. Karibu. Hiki ni kituo cha habari katika elimu, kiufupi KMEC, KWARARA Media Education Center. Humu ndani ndimo mnamotayarishwa vipindi vya Happy Talk. Basi ili kuweza kujua mengi, maandalizi mpaka kukamilika kwa vipindi vya Happy Talk, kuwa nami. Naitwa Nasra, nafuatilia vipindi vyenu vya Happy Talk sehemu ya pili. Nimepata shauku na hamu ya kutaka kujua maandalizi ya utayarishaji wa vipindi vyenu vya Happy Talk yanakuwaje.
Asante sana Bi Nasra, na mimi niseme karibu katika kituo chetu cha habari katika elimu ambacho kinaitwa KWARARA Media Education Center. Hichi kipo chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika idara ya ICT. Sisi kazi yetu ni ku digitize contents, yani kuchukua maudhui kuyaweka katika TV au katika radio. Maandalizi ya utayarishaji wa vipindi vya Happy Talk ni tunapitia katika hatua nyingi. Kwanza, watendaji wa kutengeneza hizi program ya Happy Talk au program za Happy Talk wamepata mafunzo, Kiingereza tunaita training ya, wamepata mafunzo katika vitu mbalimbali. Wapo waliopata mafunzo katika kamera, wapo ambao wamepata katika sauti na kusudia vifaa vya sauti na vipi sauti iwe, lakini pia wapo walipata mafunzo katika editing, katika kufanya editing, lakini nao ambao wapo wamepata katika uandishi wa kitu tunaita script.
I hope you can now show the right side and the left side.
Kwa hiyo hizo ni katika vitu muhimu sana katika kuandaa hivi vitu. Lazima watu wawe na mafunzo, wawe wanajua. Vipi watajua? Wapate mafunzo kutoka kwa wataalamu tofauti. Lakini pia wanajengana uwezo wa wenyewe kwa wenyewe. Watendaji wetu wamepata mafunzo kutoka sehemu tofauti, nje ya Tanzania, ndani mwetu Tanzania na Zanzibar pia. Nje ya Tanzania mfano wamepata kutoka kwa SBS ambao ni shirika la television nalo kutoka Korea Kusini, lakini pia kutoka wenzetu kama TBC, wenzetu wa ZBC, lakini pia Zanzibar Cable nao pia tumebadilishana uzoefu katika hizi kazi za media.
Na sasa tuende kwa muunganishaji baina ya kituo na Good Neighbors. Naitwa Nasra.
Karibu Bi Nasra.
Asante sana. Nimekuja hapa Kufuatilia namna gani ya utayarishaji wa vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili, ni vipi unaweza kuunganisha baina ya kituo na Good Neighbors.
Mimi naitwa Asha Abdallah Salim na ni kiungo wa utayarishaji wa hivi vipindi vya Happy Talk baina ya Good Neighbors na kituo cha KWARARA Media Education Center. Jukumu langu la msingi, kwanza lazima tuwe na mawasiliano yaliokuwa ya mara kwa mara baina yetu sisi kituo na Good Neighbors. Hatua nyingine baada ya hapo, jukumu langu kubwa mimi ni kuandaa mpango wa kuonyesha kuwa kipindi hichi tutatayarisha vipindi vingapi, ambao huo itakuwa ni kwa kila mtendaji wa kituo, halafu na watu nakuwa tunawasilisha pia kwa Good Neighbor na wao waone ile plani yetu kwa mwezi. Sasa huo ndio unakuwa mwongozo wetu, na huo ndio muunganiko ninaofanya ni baina ya kwetu sisi na Good Neighbors katika utayarishaji wa vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili.
Asante. Asante sana Bi Asha.
Lalo, come on. Let's play seesaw. No, I like seesaw, but today I make sandcastle. Come on, everyone. Let's make our sandcastle. Together, we can, we can, we can!
Na sasa twende tukaone hatua ya uandishi pamoja na uhariri wa vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili jinsi inavyofanyika.
Mimi naitwa Ashura Mohamed Othman, ni mwandishi mkuu wa vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili. Katika vipindi hivi vya sehemu ya pili niliandika vipindi 40 ambavyo maudhui yake tunayapata kutoka kwa wafadhili wetu wa Korea Kusini wa Daekyo. Kwa hiyo kwanza kabisa kunakuwa na ufunguzi ambao huu unakuwa ni mfupi tu, ni kama utangulizi wa ile mada au utangulizi wa kile kipindi kukifungua. Baadaye inafuata sehemu ya pili ambayo inakuwa ni cartoon, na hii cartoon ndio hasa inakuwa ina mada, ndio inobeba mada ya kile kipindi husika.
I am new.
Katika cartoon watoto pale ndio inakuwa wanajifunza kile Kiingereza chenyewe kinachotaka kufundishwa kwa siku ile.
Today we have a new student.
Segment ya tatu inakuwa ni maneno. Maneno hayo tunasema maneno mapya. Sehemu inayofuata, sehemu ya nne, inakuwa ni sentence, ambazo pia hii sentence hizi zinatoka kule kule katika cartoon. Katika sehemu ya tano kunakuwa na kitu kinachoitwa kusikiliza na kurudia, ni listen and repeat.
Hi, my name is Chuck. What is your name?
Hi, my name is Chuck. What is your name?
Yeah, I'm going to make a castle with all this sand.
Oh yeah, I'm gonna make a sandcastle with all of the sand.
Baada ya hapo kuna kipengele ambacho watoto wanatakiwa wawe wanaandika ili kuwapima na kuangalia ule usikivu wao na ufahamu wao katika ile mada ya siku ile, katika ile katuni walioiangalia. Sehemu inayofuata ni Kiingereza katika hali halisi. Sehemu hii mara nyingi inakuwa inarekodiwa nje ya kituo. Watoto wanatoka nje na kwenda kurekodi. Hii yote wanakwenda nje kwa sababu ya ile hali halisi inayotokana na kile kipindi cha siku ile. Watoto hawa wanapata kujifunza kile Kiingereza katika uhalisia wake.
The roses, I can't understand you. Give me that phone. Excuse me. What was that?
The dozen roses.
Okay, anything else?
That's everything.
Okay, see you later.
See you.
Sehemu inayofuata baada ya hapa inakuwa ni ya ufungaji, ni sehemu ya mwisho kabisa ambayo inakuwa ni kama ni summary, inafanywa ufupishi wa kipindi chote kizima ili watoto hawa wapate fursa ya kuweza kuzungumza Kiingereza kwa kupitia hizi skill nne ambazo ni kusikiliza, kuzungumza, Kusoma na kuandika. Na hii ndio inakuwa hatua ya mwisho ya uandishi wa kipindi cha Happy Talk. Na hapo script au hii makala inaipeleka kwa mhariri kwa kuendelea na hatua nyingine.
This is Sabrina Masoud Suleiman. I'm the former head of KWARARA Media Education Center, which is also called KMEC. Yeah, among the most important step in the production or media production is reviewing. So reviewing also has several steps within it. And during reviewing, we are looking with several issues so as to ensure that this program is ready for production. So we have to ensure this content going together with the level of the learner. In addition to that, we have to look on the flow of the content, how it flows. And another thing, we have to look on interactivity, how the interaction appeared after a very short explanation in the program. Another thing, we also look on the language. For all those languages, the writer and the reviewer has to ensure that that language is correct. All those things are the reviewers has to look on how the writer writes the language on that script. In addition to that, the meaning involved in that language. Is that the standard language also? That's another thing we have to see. And another thing which I remember is about the activities. The writer has to involve or to include the activities within the script. So you can look on the activities, on how the writers, even reading, listening, there are different types of activities which the writer has to include so as to ensure that this program can be fantastic. All in all, I can say that reviewing has to observe that script, that it is edutainment. It involves both education and entertainment. My responsibility is then to pass the script to the director.
Na sasa moja kwa moja tunaenda kwa director kuweza kujua hatua ambazo anazipitia ili kuweza kukamilisha makala ya Happy Talk sehemu ya pili. Fuatana nami.
Mimi naitwa Fatma ambaye ni mwongozaji wa vipindi katika uzalishaji wa kipindi cha Happy Talk awamu ya pili. Baada ya kupokea makala kutoka kwa mhariri, kuna hatua tunazipita kabla ya kufanya uzalishaji hasa. Hatua ya kwanza, tunasoma makala. Mimi director, wahusika ambao ni makomando, mwandishi wa makala hiyo pamoja na ID. Kwa pamoja tunaisoma ili kuona vipi wanatamka na vipi wanaigiza vitendo hasa ambavyo vimeelekeza kutoka kwenye makala.
Dear viewers and Talk Talk Makomando, I'm here with you in
our lovely program, Happy Talk.
Exactly, Happy Talk.
Baada ya hatua hiyo, tunakwenda hatua ya kufanya technical rehearsal.
Dada sauti, kamera nyote jikaeni sawa. Juma, tunaenda kufanya technical rehearsal sasa.
Okay.
Hassan, come for nani yupo.
Hatua hiyo inakuwa na mchanganyiko wa watu wa kamera ambao wako studio, audio director pamoja na mchanganya picha, pamoja na makomando ambao tunawarekodi huko studio. Hapo zaidi kinachotazamiwa au kinachofanywa hapo zaidi ni kucheki mitambo ya sauti, kamera zenyewe pamoja na mataa.
Naitwa Ramadhan Rajab, mkuu wa sehemu hii ya studio upande wa taa au mwangaza, na lengo ni kwamba wanaorekodiwa basi waweze kupata mwangaza wa kutosha ili watu wa kamera waweze kupata picha ambazo zina kiwango. Tuna taa zile za mwangaza mkali, tuna taa pia ambazo tunazitumia kama ni mapambo Zile ambazo zinaonekana katika mabalbu, na pia tuna taa nyingine ambazo zimefungwa juu. Hizi nazo pia ni katika taa za urembo urembo kama tunaita disco light, kama zile disco light. Naye msaidizi wangu ambaye mara nyingi tunafanya kazi pamoja, naye atajitambulisha.
Naitwa Rukia Saleh Abdallah.
Pia tuangalie watu wa kamera wanaposet kamera zao wakati wa technical rehearsal inapoendelea.
Kabla ya kuanza kazi zetu, tunatizama kwanza kamera zetu, tunazikagua sauti vipi, ziko vizuri. Tukishapata jibu kutoka kwa director sauti ziko vizuri, tunaanza kazi zetu kwa kujiridhisha kwenye upande wa picha.
Jina langu Amina Salum. Jukumu langu hasa katika uzalishaji wa vipindi vya Happy Talk ni kuchanganya sauti, na hichi ndio kifaa cha kuchanganyia sauti. Katika kifaa hichi mna spika 6 ndani yake, ambapo kila mhusika unamseti kutokana na sauti yake kwa mujibu wa namba ya hii mashine.
Mimi ni mchanganyaji wa picha, na katika uchanganyaji wa picha kitu cha mwanzo cha kuzingatia ni maelekezo atakayoelekeza director wangu hapa, na mimi na kumsikiliza. Kwa upande wangu mimi pia naangalia na sauti jinsi inavyoingia katika SSD yangu, na pia niko katika technician.
Baada ya hatua hizo tunaingia katika kurekodi. Tukisha kumaliza kipindi tunakaa kwa pamoja watu tulioshiriki katika uzalishaji. Wakati huo ni wakati wa kureview nini tumefanya.
Please join us in Happy Talk. Don't miss it.
Mtazamaji, haya ni ya control room, na sasa tunaingia studio kwenda kuonana na msaidizi director. Twende pamoja.
Mimi naitwa Makame Salim, ni msaidizi wa director, na majukumu yangu wakati tunapofanya production ya humu ndani, kwanza kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, ikiwemo sauti, masuala ya taa, masuala ya kamera, pamoja na mwalimu ama mwanafunzi ama mtu yeyote yule ambaye kwa muda ule tutakuwa tunamfanyia recording.
Happy Talk.
I know the program is very interesting, especially for the children like you. So enjoy your lovely Happy Talk program with Teacher Salama today.
Yay! Welcome, Teacher Salama.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kuona hatua ya jinsi gani vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili vinavyorekodiwa. Na sasa basi tuende moja kwa moja kwa mhariri wa picha pamoja na mtu wa masoko kuweza kujua ni hatua zipi zinazofuata kuweza kukamilisha vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili.
Naitwa Ibrahim Mohamed, ni main editor katika program tofauti KMEC KWARARA Media Education Center. Kama editor ninachokifanya kikubwa baada ya kupokea content zikiwemo kutoka studio, kutoka ENG, kutoka PIP, kwanza ni kuhakikisha nazihifadhi hizi content, na baada ya kutengeneza timeline ni kuanza kuchambua picha. Lengo picha ziwe nzuri, sauti iwe nzuri, na finally niweze kutoa kitu ambacho ni kizima na ni kizuri ambacho wahitaji ama walengwa walitaraji kukipata.
Talk Talk Makomando. How are you?
Kwa jina naitwa Abdullah Ali Abdullah, ni msaidizi wa mhariri mkuu katika vipindi vya Happy Talk season ya pili, na ninachokifanya hapa ni kumsaidia kuhakikisha kwamba tunamaliza vipindi hivi vya Happy Talk kuviedit katika muda uliokusudiwa. Baada ya mimi kujiridhisha na kumaliza kipindi na kuridhika, huwa nakitoa kipindi na watu maalum huwa tunakaa pamoja, akiwemo scripter, director na mimi mwenyewe, ili kuweza kuona kama kuna kasoro yoyote, mtiririko wa script umekwenda vizuri, content imeflow vizuri, continuity iko vizuri, sauti, picha zote zimekaa vizuri, na hapo ndipo Tunapokitoa kipindi na kuweza kukipeleka station za TV kama vile ZBC, Zanzibar Cable kwa ajili ya kurushwa. Lakini pia huwa baada ya kukamilika kipindi huwa wanawapelekea watu wa marketing ili waendelee na hatua zao.
Happy Talk, we happy talk everywhere we go.
Marketing ni hatua ambayo inafanyika mara tu baada ya kupokea kipindi cha Happy Talk kilichokamilika kutoka kwa mhariri, na kipindi chenyewe ni hiki hapa. Pia tumetoa miamvuli kwa makundi mbalimbali katika jamii kama vile walemavu na wadada wajane wanaofanya biashara. Vifaa vyenyewe kama vile dustbin ambavyo tumeviweka katika mazingira mbalimbali katika jamii kama vile maskulini, hospitalini, masokoni na pia kwenye viwanja vya kufurahishia watoto. Mbali ya vitu tulivyovitaja, lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii kwa lengo la kuvitangaza vipindi vyetu vya Happy Talk sehemu ya pili ili kuipatia elimu jamii.
Okay, Makomando and my viewer, remember to practice talking in English with your friends, okay?
Vipindi vya Happy Talk sehemu ya pili vinatoa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kwa jamii katika kusoma, kuandika, kusikiliza na kuzungumza. Jifunze Kiingereza na Happy Talk. Pamoja tunaweza. Together we can. Ulikuwa nami msimulizi wa makala hii Nasra Ali. Hadi kipindi chengine, kwa heri.
Hey, hey, hey! Kaa tayari kutizama Happy Talk sehemu ya pili kupitia ZBC TV, Zanzibar Cable TV na Mlimani TV. Join us in funny program.
In English, Happy Talk. Tick tock, tick tock, happy talk time. Talk, talk, let's talk. Happy talk. Let's talk to friends in English. Happy talk. Let's learn fun words in English. Happy talk. We happy talk everywhere we go. Happy talk makes you